Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya zaidi ya miaka 25 hatimaye mji wa Sumbawanga umepata tukio kubwa kabisa la kimichezo, hasa mchezo wa fainali kati ya Simba Sports Club na Namungo FC, ukiwa ni mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Nelson Mandela. Basi haya hapa ni mambo 10 ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup. Jambo la kwanza, ilikuwa ni fainali ya kuvutia sana. Mashabiki walijitokeza kwa wingi na kuupamba uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Furaha ya mashabiki mjini Sumbawanga ilionekana wazi kutokana na kuwa na hamu kubwa sana na ya muda mrefu waliokuwa nayo kushuhudia timu kubwa kama Simba kucheza katika uwanja wao wa Nelson Mandela. Jambo la pili, pamoja na maandalizi ya muda mrefu ya uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga, uwanja ulionekana kupoteza ladha ya mchezo mkubwa wa fainali ya Azam Sports Federation Cup, kwani ulikuwa na vibarango vingi vilivyosababisha mpira kutokutulia na kutii amri ya miguu ya wachezaji. Jambo la tatu, mchezo wa fainali uliozikutanisha timu nzuri ulihitimika kwa Simba Sports Club kuibuka bingwa wa Azam Sports Federation Cup kwa ushindi wa magoli 2-1. Simba ndio walikuwa wa kwanza kupata magoli mawili kupitia kwake Luis Miquissone mnamo dakika 28 na nahodha John Raphael Bocco akifunga kwa kichwa mnamo dakika 38 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Namungo walipata goli la kufutia machozi mnamo dakika 56 kupitia kwake Edward Manyama. Jambo la nne, mchezo haukuwa mzuri sana kutokana na uwanja ulivyokuwa, ambapo timu zililazimika kucheza mipira ya juu zaidi badala ya kuweka mpira chini kama ilivyo ada ya Simba Sports Club kucheza mchezo kwa kuweka mpira chini. Jambo la tano, timu zote zilianza kucheza kwa tahadhari, lakini Namungo walionekana kutumia nguvu kupita kiasi, hivyo kufanya folo nyingi. Simba walitawala zaidi kipindi cha kwanza na Namungo FC wakijitahidi katika kipindi cha pili. Jambo la sita, Luis Miquissone alicheza vizuri ikiwa ni pamoja na kufunga na kutoa assist ya goli la pili kwa timu yake ya Simba Sports Club. Muda wote alionekana kuwa ni mtu hatari sana. Mwisho wa mchezo, Luis Miquissone alichaguliwa kuwa man of the match. Kapombe kwa upande wa kulia alifanya kazi kubwa sana, sawa na beki Edward Manyama wa Namungo FC ambaye aliweza kuipatia timu yake goli la kufutia machozi. Jambo la saba, Clatous Chota Chama ni kama alikamiwa sana katika mchezo huo na vijana wa Namungo FC. Hata hivyo, Clatous Chota Chama ndiye aliyeibuka mchezaji bora wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup kwa mwaka 2019-2020. Jambo la nane, Omar Yasini kutoka Panama FC yeye aliibuka mfungaji bora wa mashindano yote kwa kufunga magoli 9, japo timu yake ilitolewa mapema katika michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup, ambapo alikuwepo uwanjani akishuhudia Simba Sports Club wakitawazwa kuwa mabingwa wapya wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa mwaka 2019-2020. Jambo la tisa, Simba walipewa kombe lao ambalo linakuwa taji la tatu msimu huu. Nahodha msaidizi Mohamed Hussein alichukua jukumu la kuzungusha kombe hilo uwanjani kwa mashabiki ambao waligoma kutoka uwanjani hadi kuhakikisha matukio yote yamemalizika uwanjani. Jambo la 10, Haji Sunday Manara hakukosa vituko uwanjani hapo baada ya kuupata ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Alifanya vituko vikubwa vitatu. Kituko cha kwanza, alivamia interview ya Aishi Manula na kuanza kupiga kelele. Jambo la pili, Haji Manara alikimbia kwa mashabiki na kuanza kucheza, akatoa tisheti maalum za wanafainali za Azam Sports Federation Cup na kurusha kwa mashabiki ambao walianza kugombania. Baadaye akatolewa na walinzi wake huku akienda kwa malingo kama kawaida yake. Kituko cha tatu cha mwisho ni pale wachezaji wa Simba Sports Club walipokuwa wameweka kombe chini kwenye bango wapige picha pamoja. Ghafla Manara alitoka speed na kuteleza hadi kwenye kombe ili apate picha pamoja na wachezaji. Hebu basi tumalizie na ushauri kwa TFF ambao ndio wenye mashindano yao ya FA. Ni bora kila mwaka fainali ifanyike uwanja wa Taifa ili kuupa hadhi mchezo huo wa fainali misimu ijayo. Ni vema pia michezo ile miwili ya nusu fainali iwe ndiyo inayozungushwa mikoani ili kuweza kutoa hamasa huko mikoani. Isipokuwa fainali ifanyike katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Viwanja vya mikoani vimekuwa na changamoto kubwa kila msimu inapofika fainali ya michezo hiyo.